Wewe ni nani? Na kwa nini unafanana na mimi? Ngolo, ishi kwa udongo wa ardhi yenu. Mimi ni wewe, na hapa ulipo unajitazama wewe. Nimekuja hapa kama mjumbe wa mwili wako. Nenda kaisaidie dunia, kuna viumbe wanateseka. Nenda Ngolo. Kumbe hata huu mwili sio wangu. Kwa nini mnanifanyia hivi? Mnahitaji nini kutoka kwangu? Wewe una nguvu na unahitajika kusaidia watu. Nenda duniani Ngolo. Sihitaji tena maswali. Nenda duniani ukaishi kwa udongo wako. Nenda Ngolo. Ngolo, chanzo kilisababishwa na sababu, lakini sababu hiyo ndo ilileta chanzo. Na ili chanzo kipate mwisho ni kugundua sababu ya chanzo hicho. Ngolo, nenda kasaidie watu. Mimi nimekuja kama mjumbe, usinitafasiri tofauti. Nenda Ngolo, dunia inakuhitaji. Mimi ni nani?
Ndavishi yulamini kasosha na mashanina.
Wewe unazungumza lugha gani? Mbona sikuelewi?
Nushano bananeno ngorowana. Timikane.
Wewe, mimi sikuelewi bwana. Tafuta mtu anayekuelewa.
Banona wanakishimani kulikano mononino.
Inawezekana vipi mtu aliyekufa kuishi tena? Huyu tulimuua mwaka mmoja uliopita. Eti inawezekana vipi? Kaka, yule mtu tulomuua mwaka mmoja uliopita anaishi.
Upo sawa kweli wewe? Mtu aliyekufa anaweza vipi kuishi? Au siku hizi unavuta bangi?
Kaka, nakwambia anaishi na yupo hapa. Ah, kaka, basi samahani, takuwa ni wenge.
Kifo hakiwezi kuwa na huruma kwa mtu aliyekufa. Ni mwaka mmoja sasa kupita kifo kile. Kuna haki na imiliki, haki hiyo siwezi kuiruhusu, haki hiyo niipoteze. Ni ukweli au macho yako hayana nyama sasa?
Kaka, ilikuwa kweli, baadaye ikawa si kweli. Sina majibu ya uhakika zaidi ya kusema mara ya kwanza nilimuona.
Lifanyiwe kazi mapema. Kijiji kikijua tutakuwa hatiani.
Tufanye nini kaka? Japokuwa hatuna uhakika.
Uhakika upo kaburini.
Kuhakikisha kama amefufuka au yupo kwenye udongo wake. Nenda kwenye majukumu yako, baadaye kweli utaonekana.
Sawa kaka.
Ni mdogo wangu mwelewa kuliko yule mfu.
Kumbe ni mchawi? Hii sura sio ngeni. Mbona kama Ngolo? Inawezekana vipi? Maana ilisemekana amekufa. Ngoja nirudi.
Bashua Baruwange Urugwani ntakushakunani. Shankurai.
Marugu,
Umeweza vipi kunifahamu ingali nimekutega mgongo?
kijiji chetu kina kijana mmoja tu anayetembea amejiamini, naye ni wewe. Kwa hiyo ni rahisi sana kukufahamu.
Oho, sawa. Usiseme sana. Nimesimama kukusikiliza.
Vizuri, lakini sio mimi, ni Ngolo.
Ngolo ni marehemu aliyepotea mwaka jana, ikasemekana amekufa. Ndio unavyofahamu. Kuna kigeni?
Nimemwona Ngolo.
Alikuwa na upendo sana.
Leo ametimiza mwaka toka amekufa. Alipotea. Baadaye zikaja taarifa kuwa amekufa. Kila wakati namisi sana mdogo wangu.
Hekima na uvumilivu ndo ushindi, mke wangu. Alishaenda kwa mavumbi, ni ngumu kurudi. Huu ndo mwanzo wa maisha mapya kwako, mke wangu.
Ni sawa, lakini ni ngumu kufuta kumbukumbu zake. Na ubaya, sikuona hata majivu yake.
Umemwona wapi mtu aliyekufa?
Nimemwona, lakini alinipotea machoni tena. Mimi naenda huko, lakini nahisi kijiji chetu kina dosari sasa. Nakutakia siku njema.
Ngoro, mbona kama inataka kuwa hadithi ya kweli? Nahitaji kuhakikisha kuwa nilizika nini. Nitakufufua.
Wala sifahamu wapi alizikwa. Napata wakati mgumu sana.
Tuliza shavu lako kwa kifua changu, itakusaidia. Nakupenda sana mke wangu, na mimi nitakuwa furaha kwako kwa maisha yako yote.
Inawezekana vipi mtu aliyekufa mwaka mmoja uliopita awe mzima namna hii? Ilipaswa awe fuvu. Kuna kitu mdogo wangu hakipo sawa.
Mimi nilikwambia huyu mtu nimemuona hapa, kuna jambo, na tusipokuwa makini tutaingia hatarini. Sasa kaka, hapo tunafanya nini? Kama kuna njia nyingine tufanye kaka.
Acha niishi kwenye imani zangu. Huyu aliyekufa hawezi kuishi tena. Tumfikie mara ya pili. Chukua chepe mdogo wangu.